Mzee wangu tumeona Ndaro ni comedian mkali na anafanya vitu vingi, lakini tunahisi kama ana kitu fulani mbali na comedian. Wewe unafikiri ana kitu gani cha ziada mbali na comedian?
Ase, huyu mtoto alikuwa na vitu vingi.
Okay.
Alikuwa na vitu kama uimbaji, uchoraji.
Okay. Sawa sawa.
Sababu mwanzoni kabisa alipokuwa anasoma niliona na shughuli ya uchoraji alikuwa nayo.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini baada ya kuniambia kwamba ana shughuli ya uchoraji, mpaka alishirikisha na wadogo zake, mpaka wote talent zote zipo nyumbani.
Sawa sawa.
Hata vijana wadogo na wenyewe kwa kuchora wanachora vizuri sana.
Sawa sawa.
Nilishiriki hata kuwanunulia vifaa vya uchoraji.
Sawa sawa.
Kile walichokihitaji, niliwaambia tafuteni kile mnachokihitaji, nipeni gharama zake, niwape fedha mkanunue kwa ajili ya kuendeleza shughuli ya uchoraji.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini baadaye nilikuja kusikia tena kwenye masuala ya uchaguzi,
Ndio. Sawa sawa.
na kuja kuambiwa na watu kwamba hey, mwanao leo nimemkuta anaimba bana.
Okay.
Anaimba. Alikuwa anaimba kwenye masuala ya uchaguzi. Amezawadiwa zawadi nyingi sana. Na uimbaji yumo.
Yeah.
Kaja kuonekana kwamba hata swala la uimbaji yumo.
Yumo pia.
Kumbe alikuwa ni msakaji wa pesa, anasaka kweli.
Sawa sawa.
Yaani mtafutaji haangalii upande mmoja.
Kabisa.
Anaangalia pande mbalimbali, huku na huku.
Kabisa.
Inawezekana kuna sehemu unaweza ukabahatisha.
Ukapotea. Na anachokisema ni kweli, kwa sababu hata tukiangalia hizi siku mbili tatu, kwa watu tunaomfuatilia mitandaoni, huwa mbali na comedian huwa anaachia ngoma moja moja. Mpaka sasa ana nyimbo kama mbili tushazishuhudia. Kuna nyimbo ya kwanza inaitwa Au Basi aliachia, inahusu comedy, lakini ukisikiliza unaona kama mbona huyu kijana kama ni kwa anachokisema ni sahihi kabisa.
Sawa.
Kwa nafikiri kama ulivyosema, kama mzazi uko tayari kumsupport kijana nini na nini, kwa hali kama hiyo, mambo unayofanya performance kama hizo za muziki na nini, huoni kama hii familia yenu kama ni familia ambayo ilibarikiwa sana kwa mambo ya vipaji kabisa?
Sana, sana.
Kwa hiyo kijana yuko sehemu sahihi kabisa.
Yaani sio peke yake, ni familia nzima.
Sawa sawa.
Familia nzima.
Sawa sawa.
Inawezekana Mwenyezi Mungu amepanga kwamba atangulie mbele kwa ajili ya kuvuta wenzake.
Sawa sawa.
Mtakuja kuwaona wengi zaidi ya huyo.
Sawa sawa.
Na wapo zaidi tena wakali zaidi ya huyo.
Sawa sawa, na wanakuja kupitia.
Na wanakuja, mtakuja kuwaona.
Sawa sawa, nikushukuru sana sana.
Haya, asante sana.
Ni mwendelezo wa Tochi ya Mtaa. Kama nilivyokuambia hapo awali, nimekuja mkoani Kigoma especially kwa kuchunguza talanta ambazo zinapatikana hapa, lakini kikubwa zaidi ni kijana ambaye alikuwa best comedian 2022, Mr. Ndaro, mzee wa Au Basi, mjeshi Kikofia. Pamoja na maongezi yote ambayo nimefanya watu mbalimbali kutokana na mazingira yanayoishi sehemu mbalimbali zilizopita, lakini hii ni final, this is the biggest one. Nimekutana na mzazi kabisa ambaye amemzaa Mr. Kikofia Mjeshi, Mr. Ndaro, ambaye ni best comedian wa mwaka 2022. Tutaongea vitu vingi sana ambavyo atatuambia jinsi gani anafahamiana naye na ni jinsi gani ambavyo tume mpaka tunamuona amefika hapo, imekuwa kwa vipi, kwa sababu lazima kuna watu fulani behind the camera. Heshima yako mzee.
Marhaba.
Naam, naam.
Habari yako?
Aise, salama kabisa.
Ndio.
Katika kupita pita kwetu kuja tangu nimekuja Kigoma, nimekuja muda mrefu, nimefanya interview na watu wengi, lakini kila anayemuuliza ananisontea kwako kwamba yule ndio baba yake, yule ndio mzee wake. Nikasema hapana, ngoja nikuje kufuate tuzungumze.
Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri umenipa ushirikiano mzuri. Nafikiri kikubwa zaidi tunataka tuzungumze maongezi ambayo hata kijana mwingine au mzazi mwingine ambaye alikuwa anamfikiria tofauti kijana huyu aweze kujua kumbe kijana yuko hivi, yuko hivi na hivi, na impe kama hamasa na yeye kwa vijana wake wengine. Nafikiri Ndaro ni kijana wa aina gani ambaye tangu na yuko mdogo namuona ilikuwa ni kijana wa aina gani?
Kwanza naomba nijitambulishe.
Sawa sawa.
Mimi naitwa Amon Ndaro Tengule.
Sawa sawa.
Ni mkazi wa Simbo.
Okay.
Kwa kweli kuhusu swala la huyu kijana.
Ndio.
Huyu kijana mwanzoni alikuwa ni kijana wa kawaida.
Sawa.
Lakini unajua kwa kawaida ya watoto kuna vitu vingine anaweza akawa nacho kama talent fulani, akawa anajificha kwa sababu ya kuona kwamba mzazi anaweza akaleta jambo lolote au akaleta tofauti kwamba labda anaweza akamkanya kuhusu jambo hilo.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kumbe mzazi wakati mwingine hilo wazo anakuwa hana kabisa.
Sawa sawa.
Lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba huyu mtoto ana kipaji fulani kwa michezo michezo ya kitoto kitoto.
Sawa sawa. Ndio.
Mara shule imemleta, mara anakuwa na vichekesho shuleni, mara imekuwa hivi, mara kapigwa hivi.
Sawa sawa.
Lakini baada ya kufuatilia sana nikajua kwamba huyu mtoto kutakuwa na kitu chochote kinachoendelea.
Sawa sawa. Ilikuwa rahisi kiasi gani kwamba tunafahamu Ndaro ni mwalimu by professional, akasomea ualimu, lakini na wewe ilikushawishi vipi mpaka ukaona ndio akasoma ualimu, lakini hebu ngoja nipambanie kipaji chake?
Naam. Aha. Unajua kwa mzazi mwelewa.
Sawa sawa.
Mzazi mwelewa, jaribu kuangalia mtoto anachokihitaji.
Sawa sawa.
Usilazimishe kile unachokitaka wewe.
Sawa sawa.
Hebu fuatilia kile mtoto anachokihitaji.
Ndio.
Akikihitaji kitu chochote kile, mpe kampani, uangalie tutafika wapi. Lakini atakapokuwa ameshindwa, jaribu kumlazimisha pale utakapohitaji, yawezekana mkafanikisha.
Amekuaminisha vitu vingapi baada ya kujaribu kuthubutu tu kuanza kumshughulikia yeye na kipaji chake?
Huyu mtoto kwanza, baada ya kuwa ametoka nyumbani, alitoka kwa ile hali ya uoga.
Ndio. Sasa.
Uoga aliokuwa nao ni baada ya yeye kuwa amefika kuja nyumbani, nikamwambia kwenda kujitolea masuala ya ualimu baada ya kumaliza chuo cha ualimu.
Ndio. Sasa.
Nikamwambia ajitolee masuala ya ualimu, akaenda kujitolea kama miezi mitatu hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kujitolea miezi mitatu, kumbe alikuwa na masuala yake mengine akawa anafuatilia masuala ya uchekeshaji.
Sasa. Sasa.
Sasa alivyoondoka nyumbani sasa, si jambo la kushangaza, kanambia, baba, nimepata nafasi nyingine nzuri ya ualimu tofauti na hii hapa.
Ndio. Kabisa. Sasa.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anafundisha, sasa mwenzangu kapata ajira pale, nafasi imebaki wazi, naomba nikimbie mara moja nikachukua ile nafasi angalau niangalie mafanikio yatakuwaje.
Ndio. Sasa. Sasa.
Lakini baada ya kuondoka sikupata mawasiliano tena ya kusema kwamba naenda kufundisha ualimu.
Ndio. Sasa.
Kilichotokea sasa pale, nakuja kuambiwa na watu kwamba tumemuona mwanao kwenye TV anafanya nini? Sema yuko kwenye masuala ya uchekeshaji. Ndo haya tena.
Sio shule.
Sio shule tena. Mimi nilijua ni ufundishaji, lakini bahati mbaya nakuja kujikuta mtoto yuko kwenye masuala ya uchekeshaji.
Sasa. Sasa. Sasa.
Nikaona kwamba ndo inawezekana ndo kipaji chake hiki.
Sasa. Na anafanya vizuri vile vile.
Anafanya vizuri vile vile.
Kwa mazingira ambayo ametoka na vijana wengine ambao walikuwa wanaona, unafikiri ametia tija kwa vijana wengine kuona kwamba kumbe mambo yanawezekana?
Nakwambia kila mtu anakubali kwamba kumbe kila jambo linawezekana.
Sawa sawa.
Na amekuwa kama kipaji kwa watu wengine na kufikiria kwamba hata kila kitu kina manufaa yake vile vile.
Sawa sawa.
Naam.
Na na kipindi kile alipoenda kushiriki kwa mara ya pili akafikia tu hapa akashinda zawadi ile ya gari, binafsi ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana.
Sawa sawa.
Mpaka na watu wengine wakawa wananipigia simu, hongera sana, utafikiri mimi ndio nimeshinda.
Sasa. Sasa.
Kashinda mtoto lakini napewa hongera mimi.
Sasa. Sasa.
Nilijisikia vizuri sana.
Sasa.
Mpaka nilifia tu ya kumwambia pale utakapokuwa umekwama tujaribu kupeana taarifa tukwamuane ili angalau kipaji chako kipande kwenda juu zaidi.
Sasa. Je, kuna vitu ambavyo huwa kidogo huwa unamwazia kulingana na labda ndio ameshafika sehemu, lakini pia kwa sababu umeshaona tayari ndio njia yake. Kuna vitu wewe unawaza kwamba unajua afike hapa apite hapa na nini?
Naam.
Sawa sawa.
Vitu viko vingi vya kuwaza kwa sababu tunachokifikiria sasa hivi ni jambo la maendeleo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Angalau naye afanikishe kile anachokihitaji. Pale alipofikia azidi kwenda mbele zaidi tofauti na pale alipo.
Sawa sawa.
Na kama kutakuwa na jambo linalotakiwa kusaidiana, kwa kweli uwezekano wa kumsaidia upo.
Ndio. Una kipi cha kuambia wazazi ambao wanapokuwa na familia kama hizo, watoto mbalimbali, anapoona mtoto wake anaanza kuonyesha dalili fulani hivi ya kwamba ana karama ama talanta ama kipaji fulani mbali na mambo yake ya shuleni?
Jambo la kuambia ni kwamba wazingatie kile mtoto anachokihitaji, wasizingatie anachokihitaji yeye mzazi, kwa sababu mtoto yeye mwenyewe ndio mwenye kichwa chake, ndio mwenye akili yake, ndio mwenye kipaji chake, ndio anajua kwamba ni kipi nitakachokifanya kinaweza ikaleta mafanikio kwangu.
Ndio. Sasa.
Kwa kweli wasije wakalazimisha kipaji kisichokuwepo, bora walazimishe kipaji cha mtoto alichonacho ili wakifanyie kazi, ili kupunguza gharama zingine.
Kwa ni kusupport.
Ni kusapoti, yaani natakiwa wasapotiwe watoto pale atakapoona kwamba inatakiwa kusapotiwa, mtoto asapotiwe kwa ajili ya kufanya jambo linalowezekana.
Sasa. Sasa.
Na
Labda ni kitu gani ambacho unahisi Ndaro akitazama hapa anaweza akafikiri kwamba nisikilize maneno fulani kutoka kwa mzee wangu ananiambia. Kitu gani unaweza kumwambia?
yani ninachoweza kumwambia azidishe juhudi na maarifa, sio juhudi peke yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Juhudi inatakiwa iwe na maarifa.
Sawa sawa.
Lakini na ndio maana nimeahidi kwamba popote patakapokuwa panahitaji uwezeshaji, niko tayari kuwezesha kwa chochote kinachowezekana, ili mradi ile karama yake isonge mbele.
Sawa sawa. Sawa. Songe mbele.
Na
Na umeshalichunguza kuona kwamba vijana wangu kama wana vipaji au umeliona vipi au niende kajaribu kujionyesha?
vijana ninao wengi, yawezekana hata mimi mwenyewe ni mchekeshaji, lakini sijapata namna ya ni wapi niingilie nifanye kazi ya uchekeshaji.
Sawa sawa. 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 Sawa sawa kweli.
Naam.
Stop! Aha, kumbe waumu eti.
Ah, unazingua kumbe ni wewe.
Kumbe waumu unakaa tu ufanyi kazi.
Unazingua au basi naumwa au basi naumwa.
Nyanyuka hapo, nyanyuka kwenye kiti hapo, nyanyuka.
Naumwa, naumwa.
Nyanyuka toka hapa.
Yes, kama ulivyosema kwamba una vijana tofauti tofauti wengi na vipaji mbalimbali. Unafikiri ni kitu gani ambacho unaweza kuambia wengine ambao pia unajua na wana vitu vyao, washamwona kakao kuna sehemu kaenda? Kitu gani ambacho unahamasisha nao wengine kama baba yao?
Mimi nafikiri kwamba jambo la kuhamasisha watoto ni kuungana wote kwa pamoja kwa ajili ya kufanya jambo linalowezekana.
Ndio.
Pale unapohitaji kumsaidia ndugu yako, wote msaidiane kwa ajili ya kufanikisha maisha yenu kwa pamoja. Wote muungane mwe kitu kimoja.
Sasa wanapoungana wanarahisisha hata mambo pia.
Naam. Kwa sababu kipaji nimeshagundua tunacho kwenye familia. Sio cha mtu mmoja, ila tulikosa ni wapi pa kupitia ili tuonyeshe kipaji chetu.
Sasa.
Na bahati nzuri pa kuonyesha kipaji pameshaonekana. Ni bora zaidi kuungana ili kupeleka vipaji vyetu vionekane mbele za watu na kuleta mafanikio ya kimaendeleo.
Sasa. Kijana anafanya vizuri sana mitandaoni, anafanya vizuri sana kwenye matamasha, na juzi alikuwa na show yao ya Cheka Tu hapa Mlimani City ambayo imefanyika tarehe 3 mwezi wa pili. Amefanya vizuri pia. Unapokuwa sometimes umekaa kama mwenyewe bila mtu yeyote, uko peke yako tu, unapokuwa unamwangalia au unamfikiria kitu gani kikubwa, unaweza kuwa unafikiria vitu vingi, lakini kuna kile kikubwa kinakuja.
Yaani kwa kweli jambo linalokuwa linafanyika, naposikia yuko kwenye show, kwanza naposikia yuko kwenye show, huwa najitahidi angalau nilifuatilie, niangalie ni kipi kinachoendelea.
Sasa. Sasa. Sasa.
Anapomaliza show, yani kwa fulani nayo kuwa nayo rohoni mwangu, huwa natamani hata mtu mwingine naye angalie kile alichokifanya kijana.
Sasa. Sasa.
Huwa napenda sana hata kama ni kutumia MB kwa gharama zangu kuonyesha hata watu wengine alichokifanya mtoto.
Sasa.
Na mtakapokuwa mmefanikiwa, watoto wangu watakapofanikiwa, nafikiri fedha zangu zote zitaishia kwenye MB kwa ajili ya kuonyesha watu ni kipi wanachokifanya, kwa sababu mtoto anapofanya vizuri ni sifa mpaka kwa mzazi nyumbani na kifamilia nzima.
Ndio. Sasa. Kweli, familia nzima.
Nao.
Mimi niseme labda ni kushukuru kwa sababu ni vitu ambavyo tumediscuss. Kwa yule ambaye alikuwa anamfikiria Ndaro ni mtu anaona gani kapita vipi, kumbe ni unajua ni mwalimu, ni mtu ambaye alionyesha kipaji tangu zamani, lakini pia anasapotiwa kabisa na familia toka nyumbani. Kwa hiyo ni mtu ambaye kabisa ana baraka zote. Mpenzi mtazamaji, Tochi ya Mtaa, tulikuwa tunazungumza na babake mzazi kabisa aliyemzaa Ndaro Mjeshi Kikofia, wanamuita the best comedian 2022. Ni mtu ambaye tunamfuatilia mitandaoni na tumeona vitu vingi sana ambavyo anavifanya, lakini ukizingatia vitu anavyofanya karibu vingi, kumbe tunajua kumbe support ya familia ipo, na ni mtu ambaye familia inatambua uwezo wake tangu zamani, na sio kipaji chake tu, lakini inaonekana familia yao yote ama ukoo wao wote una vipaji vya namna hiyo. Kama tulivyosikia mzee wetu kasema kwamba hata yeye angepewa nafasi angeonyesha alichofanya, lakini ni swala la talent, ni swala la familia nzima na ukoo mzima. Mimi nafikiri cha msingi ni kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini, kama una jambo lolote la kumshauri Mr. Ndaro, sehemu gani aboreshe, sehemu gani apunguze, sehemu gani afanye, lakini lengo tu ni kujenga yeye azidi kusonga mbele. Hii ni Tochi ya Mtaa na mimi naitwa Tiger Lufa, behind the camera yuko Mr. T. Until next time, usisahau kusubscribe. Kama una maoni yoyote unatucheki Instagram Lufa_, ama unacheki kwenye comment hapo, tunaenda pamoja. Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.